Maseneta wa mrengo wa Kenya Kwanza limemtaka Rais William Ruto kumfuta kazi Waziri Moses Kuria kwa kuingilia mjadala wa kutimuliwa kwake Gavana wa Meru Kawira Mwangaza. Maseneta wakimtaja Kuria kama aibu kwa serikali ya Rais William Ruto na kupendekeza bunge la kitaifa kumuondoa ofisini. Baadhi ya wabunge kutoka bunge la kitaifa wamesimama kidete na Waziri Kuria.
I will allow.
Bunge la Seneti liliwaka moto siku ya Jumatano baada ya maseneta wa Kenya Kwanza na Azimio kuungana na kutoa wito kwa Rais William Ruto kumfuta kazi waziri wa utumishi wa umma Moses Kuria kwa kuingilia kesi inayoendelea ya kumwondoa mamlakani gavana wa Meru Kawira Mwangaza.
Central region is no shortage of intelligent people who are capable of learning the docket that Kuria is learning, and he should be shown the door as early as today, Mr. Speaker. We have the power, Mr. Speaker, to tell the president that indeed such a CSs like Moses Kuria should be fired, if not yesterday, today in the morning, Mr. Speaker.
It is my submission, Mr. Speaker, that the earlier CS Moses Kuria is let off his duty, the better for this administration, Mr. Speaker. Because every single day, in every action that he undertakes, he continues to embarrass the president and the people. No wonder the people of Kiambu resoundingly rejected his bid to be their governor, Mr. Speaker.
Hii ni baada ya Waziri Kuria kuchapisha majina ya maseneta, wengi wao wakiwa wa mrengo wa Kenya Kwanza, ambao wanaunga mkono kuondolewa kwake Gavana Kawira. Waziri Kuria vilevile akikosoa mashtaka yanayomkabili Kawira, akisema haitoshi kiwango cha kumwondoa mamlakani.
Moses Kuria is an incorrigible national shame. Mr. Speaker, one of the things that I ask myself is just how much embarrassment does the president have capacity to endure? And I can assure you that if nothing is done about Moses Kuria, there is more embarrassment coming. That one I can guarantee.
Hata hivyo, kulingana na katiba, bunge la Seneti halina uwezo wa kumtimua afisini Kuria, ila bunge la kitaifa ambalo kulingana na katiba ni wabunge 88 kwa wabunge 349 ambao wanafaa kuunga mkono hoja ya kuondoa Waziri Kuria afisini. Hata hivyo, wabunge wa bunge la kitaifa wamepuzilia mbali swala hili.
Up to now, I have not seen any reason as Nimrod as a leader to impeach Moses Kuria.
Moses Kuria is a sharp mind and is a hard worker. We should not impeach him based on what he says.
Apple Kamau, TV47.
Namna tukiachana.